Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika tena siku hii ya leo katika tafakari yetu hii, na leo kwa namna ya pekee ninatamani kuongea na wazazi. Na wazazi maana yake baba na mama ambao tayari ni wazazi, wana mtoto au wana watoto, lakini pia kuongea na wale ambao wanajiandaa kuwa wazazi, wazazi wa kesho. Na ujumbe nilionao una kichwa cha habari kinachosema, kama mwanao ni taifa la kesho, unatuandalia taifa la namna gani? Kama mwanao ni taifa la kesho, unatuandalia taifa la namna gani? Ninaweza nikaendelea kuweka ujumbe kuvunja vunja, nikasema kama mwanao ni kanisa la kesho, unatuandalia kanisa la namna gani? Kama mwanao ni baba wa kesho, unatuandalia baba wa namna gani? Kama mwanao ni mama wa kesho, unatuandalia mama wa namna gani? Kama mwanao ni daktari wa kesho, hivi unatuandalia daktari wa namna gani? Kama mwanao ni mwalimu wa kesho, hivi unatuandalia mwalimu wa namna gani? Ndugu zangu wapendwa, nilishawahi kusoma habari ya baba mmoja ambaye alikuwa bize sana, hakuwa na muda na familia yake. Alikuwa bize kwenye kazi zake, kwenye majukumu yake ya kila siku. Siku moja mtoto wake alikuwa hamuoni nyumbani. Akajiuliza, hivi baba yuko wapi? Hapati muda wa kukaa na baba yake. Anasikia wenzake shuleni wanavyosimuliana habari, jinsi walivyozungumza na baba zao, jinsi wanavyoishi na baba zao. Kwa huyu mtoto alijiuliza maswali sana. Siku moja akaamua kuvunja ukimya. Akamfuata baba yake akamwambia, hivi baba, naomba nikuulize swali. Hivi unavyoenda kazini, unavyofanya kazi, hivi kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Unapata shilingi ngapi? Yule baba akamuuliza, kwa nini unauliza swali hilo? Akamwambia, nauliza tu swali baba. Alafu yule baba yake akamwambia, labda napata shilingi 10,000 za Kitanzania. Yule mtoto akamwambia, oh, safi. Akaondoka. Akaenda kwa mjomba wake ambaye anampenda sana. Akamwambia, mjomba, nina shida ya 5,000, naomba nisaidie 5,000. Mjomba wake akampa 5,000. Akaenda kwa mama yake baadaye, akamwambia, mama, nina shida ya 5,000 kwa kweli, naomba nisaidie. Mama anampenda mtoto wake, akampa shilingi 5,000. Alafu yule mtoto akawa ameshapata shilingi 10,000. Akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, ninaomba kesho usiende kazini. Akamwambia, nisiende kazini? Mtakula nini? Akamwambia, ninaomba nikulipe hiyo hela ambayo ungeenda kuipata kesho. Na kulipa hiyo hela shilingi 10,000 hii hapa, ili kesho usiende mahali, ukae hapa nyumbani na mimi sitaenda shule, nikae na wewe ili walau nipate muda wa kukaa na wewe. Yule baba alishtuka sana. Alishtuka kwa sababu hakuwa anajua kwamba kule kutafuta kwake pesa kwa nguvu zote kulikuwa kuna mdhulumu mtoto wake haki ya msingi sana. Na hiyo haki ya msingi ni haki ya kukaa naye. Alikuwa hajatenga muda wa kukaa na mtoto wake hata nusu saa kwa siku basi. Ndugu zangu wapendwa, kwa nini nimeanza na mfano huu? Ni kwa sababu kati ya changamoto kubwa sana ambayo inawaathiri watoto wengi sana leo ni ukweli kuwa wazazi hawana muda wa kukaa na watoto wao. Wazazi hawana muda wa kukaa na watoto. Kuna scenario nilishaisikia kuwa kuna shule moja ya sekondari ya bweni ambayo kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye ni yatima. Na kwa hiyo alikuwa analelewa kwenye kituo cha watoto yatima, kwa hiyo ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo anatoka kule anakuja shuleni. Kwa hiyo kipindi cha likizo kikifika, wakifunga shule, wenzake wanavyokwenda nyumbani kwao, naye anaenda kwenye kile kituo, maana ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo siku moja rafiki yake ambaye wanasoma pamoja alitamani kwenda kuona huyu rafiki yake ambaye ni yatima anaishi wapi, hivi anaishije bila wazazi. Na kwa hiyo wakafanya mawasiliano na wazazi na walimu pale. Wazazi wa yule mtoto mwenye wazazi wakakubali aende na mwenzake kwenye kituo cha watoto yatima kwenda kumsalimia na kuona mazingira walau kwa siku mbili, alafu siku ya tatu ataenda nyumbani.
Wakafanya mawasiliano na masista ambao wanahudumia kile kituo, masista wa kanisa Katoliki, na wakakubaliana kwamba atakaa pale kwa siku 2, alafu siku ya tatu ataenda nyumbani. Cha ajabu ni kwamba yule mtoto alivyofika pale kwenye kile kituo hakukaa tena siku 2. Alikataa kurudi nyumbani, akakaa kwa wiki 2 zaidi. Wazazi wanapiga simu kwa masista, mtoto amegoma kwenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu anasema alijisikia kufurahia maisha pale. Ule muda aliokuwa anakaa pale alifurahia sana maisha pale. Na alipoulizwa kwa nini aliamua kukaa muda mrefu zaidi, alijibu akasema, unajua, nilifikiri kwamba mwenzangu ni yatima, kumbe nimegundua mimi ndio yatima. Pamoja na kwamba nina wazazi wawili, lakini nimegundua mimi ndio yatima. Akasema kwamba pale kwenye kituo cha watoto yatima nilivyokaa, nimeona upendo wa ajabu sana. Nimeona upendo wa pekee ambao huo upendo sijawahi kuona nyumbani. Kwenye kile kituo kinaendeshwa na masista wale kwa upendo mkubwa. Akasema aliona masista asubuhi wanawaamsha wale watoto, wanakwenda nao kusali kanisani, alafu baadaye wanapata breakfast pamoja nao. Na anasema muda wote wanakuwa pamoja nao, wana muda wanakaa nao baada ya breakfast, wanaongea nao, au jioni wanakaa nao, wanaongea nao, wanacheka nao, wanawasikiliza, hata wanataniana. Anasema alijisikia nyumbani. Akasema nilikuwa na hata kaupele hapa kachunusi kamoja, nikaona sister kakaangalia akaniita, alafu akaenda akakaminya vizuri, akakapaka na dawa. Akasema nilijisikia upendo mkubwa sana. Sasa huyu mtoto alijisikia kujaliwa, alijisikia mtu anamjali kwa hali ya juu. Hakutamani kwenda nyumbani kwa sababu kule nyumbani baba na mama hawaoni, au muda mwingine anawaona mara chache sana. Akasema ninaweza nikamaliza hata siku 5 sijamuona baba, naweza nikamaliza siku 5 sijamuona mama. Kwa hiyo akasema muda mwingi ninabaki najikuta ninashinda na dada wa kazi na msichana wa kazi. Ndugu zangu wapendwa, fahamu kitu hiki wazazi, kipimo cha uhusiano wowote kinapimwa na muda, ni muda. Kipimo cha uhusiano wowote ni muda. Kwa hiyo muda huwa unaamua na kuonyesha kwamba huyu mtu ni wa muhimu kiasi gani. Kwa hiyo muda ambao mume anautumia kukaa na mke wake utaonyesha kwamba mke wake ni wa muhimu kiasi gani. Muda ambao mke anautoa kukaa na mume wake kutaonyesha mume wake ni wa muhimu kiasi gani. Kwa hiyo kipimo kizuri cha uhusiano wowote ni muda. Wazungu wana msemo unaosema out of sight, out of mind, kwamba ukimtoa machoni inawezekana ukamtoa na moyoni, akatoka na moyoni. Unaweza kukuta labda mtu alikuwa ni rafiki yako kwa muda mrefu sana, mkiwa shuleni, mkiwa wadogo shuleni au sekondari, na labda mlikuwa pamoja kila mahali kwa sababu mlikuwa ni marafiki, mlipendana sana. Na baada ya kumaliza shule na kutengana kwa muda mrefu, au labda hata mlipoteza mawasiliano, hamkuwa mnawasiliana tena kwa muda mrefu, ukija kupata taarifa ukasikia labda yule rafiki yako amekufa, utakachosema utasikia mtu anasema tu, oh, alikuwa rafiki yangu, jamani, alikuwa rafiki yangu. Basi hata yale maumivu tena hayapo sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule muda, ule muda. Kadiri ule muda ulivyokuwa unakwenda zaidi bila kuwasiliana, bila kukutana, ile bond ya mapendo iliendelea kupungua. Ile sementi ya upendo ilikuwa inaendelea kupungua, kuisha nguvu yake, na huenda hata ile bondi ya upendo ikaisha kabisa. Sasa kati ya changamoto kubwa ambayo familia hasa watoto wanakutana nayo leo hii, dunia ya leo, ni wazazi kukosa muda wa kukaa pamoja nao.
Baba na mama kila mmoja yupo busy, hawana muda wa kukaa pamoja na watoto wao, hata hawana muda wa kukaa pamoja wao wenyewe, baba na mama. Baba yuko bize huku, mama yuko bize huku. Wazazi wengi hawana muda wa kukaa na watoto wao, na wengine hata wanaona ni usumbufu kukaa na watoto wao. Inapofika kipindi cha kufunga shule, sasa mimi nimeshafanya kazi kwenye shule. Inapofika kipindi cha kufunga shule, unaona wale watoto wana hamu ya kwenda nyumbani. Nakumbuka kwenye ile shule niliyokuwa nafanya kazi, hata walikuwa hawalali ule usiku wa kwenda nyumbani, watoto hawalali. Mabasi yanakuja kuwachukua saa 10 pale asubuhi, yani wamekaa kwenye mabenchi wanapiga stori, wanafurahia, kesho wanaenda nyumbani. Yani wanachukuliwa hapo. Na kwa hiyo unakuta hawa watoto wana hamu ya kuwaona wazazi wao, wana hamu ya kumuona baba, wana hamu ya kumuona mama. Lakini wakati huo huo baba na mama wanaanza kuhangaika, hivi ni kweli hawa wanarudi tena? Hivi ni kweli huyu mtoto anarudi tena? Ni kama vile wazazi hawana hamu ya kukaa na huyu mtoto. Na wakati mwingine unaona yani mzazi anaona ni kama vile mtoto akija nyumbani anampotezea muda wake. Maana yake anaona kuna mambo mengine ambayo ni ya muhimu zaidi ambayo anayafanya, na sasa huyu mtoto atakuwa kizuizi cha yeye kufanya hayo mambo. Haoni kwamba ni baraka ameipata ya kukaa tena na mtoto wake baada ya kutokuwepo nyumbani kwa miezi 6 akiwa shuleni. Na sasa wakati mwingine, ili huyu mtoto asijue, wazazi au mzazi atapiga simu shuleni, atasema ninaomba jamani, hata niongeze hela huyu mtoto abaki huko huko shuleni, kwa kisingizio kwamba ili apate muda wa kujisomea zaidi, wa kujisomea zaidi. Anasahau kwamba huyu mtoto anahitaji kupumzika pia. Anasahau kwamba wale walimu wanahitaji kupumzika pia. Wale walimu nao ni binadamu, nao wana watoto wao, wana familia zao, wanahitaji kupumzika pia na kuchota nguvu zaidi. Sasa hebu ona hilo. Mtoto ana hamu ya kumwona baba au mama, lakini baba au mama hana hamu kabisa ya kumwona mtoto wake. Na wakati mwingine wewe mzazi unasahau kwamba upo jinsi ulivyo kwa sababu wazazi wako walichukua muda wa kukaa na wewe. Upo jinsi ulivyo leo kwa sababu wazazi wako walikulea kwa karibu. Hawakuona kero uliporudi nyumbani. Sasa hii ni changamoto kubwa sana leo ndugu zangu. Wazazi, baadhi ya wazazi hawawajui watoto wao. Hiyo ni changamoto kubwa. Na kwa sababu hawawajui watoto wao, hawajui matatizo na changamoto za watoto wao binafsi binafsi. Unajua, unaweza kuwa na watoto wanne, lakini kila mmoja ana changamoto zake. Unawajua binafsi binafsi, unajua changamoto zao binafsi binafsi. Na kwa sababu sasa mzazi hajui changamoto zao binafsi binafsi, kwa hiyo wazazi hawajui muda mwafaka wa kuwasaidia watoto. Wakati mwingine mzazi anakuja kugundua, anatafuta kumsaidia mtoto when it is too late, ameshachelewa, mambo yameshaharibika zaidi. Na kwa sababu wazazi hawana muda na watoto, watoto nao wamepoteza yale mapendo ya dhati kwa wazazi wao. Mimi nimeona hata watoto wadogo wakati mwingine unaenda mahali mama akiondoka kwenye nyumba, hata mtoto hahangaiki wala hashtuki. Mama akiwa anaenda kazini wala mtoto hashtuki. Mama akiwa anakwenda dukani wala mtoto hashtuki. Lakini msichana wa kazi akiwa anatoka anaenda labda dukani au sokoni, mtoto analia, anamng'ang'ania, anataka kwenda naye, anamlilia msichana wa kazi, lakini hana muda na mama yake wala na baba yake, wala halii wala hashtuki. Kwa nini? Kwa sababu ya muda. Huyu msichana wa kazi ana muda na huyu mtoto zaidi. Yeye ndo anamuogesha, yeye ndo anamlisha, yeye ndo anahakikisha amemvalisha. Kwa Hiyo huyu mtoto anakuwa na mapenzi ya dhati kwa yule msichana wa kazi. Sasa kumbuka, mahusiano yanajengwa na muda. Kwa hiyo wale ambao watoto wao watakaa nao muda mrefu, kama kumbuka hivi, yule mtu ambaye mtoto wako atakaa naye muda mrefu, atajenga mahusiano naye, atamwamini, ataamini hao. Kwa hiyo kama ni marafiki ndio wanakaa nao muda mrefu, huyo mtoto atawaamini hao marafiki. Sasa wakiwa ni watu wazuri, tumshukuru Mungu kwa sababu watamsaidia mtoto. Lakini wakiwa ni watu ambao si wazuri, ni majanga makubwa makubwa sana. Ninakumbuka tukiwa wadogo nyumbani, mama alikuwa akitupakulia chakula, anapakua sehemu moja, labda kwenye sinia moja. Wakati sasa kipindi kile hotpot zilikuwa bado hazijaja. Alafu anataka tujipakulie wenyewe. Na wakati tunapakua, anatukumbusha kila mara kwamba kumbuka kuna wenzako, kumbuka kuna wenzako. Kama ni bakuli la nyama anakwambia kumbuka kuna wenzako, kumbuka kuna wenzako. Kwa hiyo kila tunapopakua, kila unapopakua chakula unakumbuka kuna mwenzako. Kwa hiyo unakuwa makini na kiwango unachopakua. Kwa nini? Kwa sababu ili wenzako wasije wakakosa pia. Kwa hiyo hata kama chakula ni kingi, anakwambia anza kwanza kupakua kidogo ili kila mmoja apate. Alafu utakula, unaweza kuja kuongeza baadaye. Kwa hiyo ndani yetu tulikuwa tunakuwa na ile hali ya ile concern for the other, kwamba kumjali mwingine, kwamba ni bora mimi nile kidogo lakini mwenzangu pia apate, wenzangu apate, kuliko mimi nishibe alafu mwenzangu asipate kitu. Sasa malezi ya namna hii tuliyapata nyumbani kwa wazazi. Tuliyapata maana wazazi walikuwa na muda wa kukaa na sisi. Wazazi walikuwa na muda wa kula na familia, wa kula na sisi. Kwa tulikuwa tunakula pamoja, tunasali pamoja, tunakula pamoja. Tunamaliza kula, tunasali kumshukuru Mungu pamoja. Na hii hali inakujengea hali ya kumjali mwingine. Inakuwa kwenye maisha yako muda wote. Kwa hiyo hata mtu akienda kwenye ndoa, kama hii hali ilishajengwa tangu zamani ndani yake kwamba kuna kumjali mwingine, kwa hiyo hata akiingia kwenye ndoa atamjali mume wake, atamjali mke wake, atajali watoto wake. Kinyume na hapo, ndugu yangu, maana yake watoto wakikosa haya malezi ya kuwajengea hali ya kuwafikiria wengine, kitakachozaliwa ndani yao, kitakachotokea ndani yao, kitakachoingia ndani yao ni ile survival for the fittest, kwamba mimi kwanza, ule umimi, kwamba wazo la kwamba kuna mwingine halipo tena. Sasa baadhi ya wazazi huenda kwa kujua au kwa kutokujua, jukumu la kulea watoto wamewaachia wasichana wa kazi, wamewaachia waalimu mashule. Sasa kumbuka, nikwambie kitu hiki. Hao waalimu wana sehemu yao, lakini kuna malezi ya msingi ambayo mtoto anapaswa kuyapata nyumbani, anapaswa kuambiwa nyumbani, anapaswa kujifunza nyumbani. Kuna values tulikuwa tunazipata kwenye familia, unazipata kwenye familia. Mimi ninakumbuka kuna mambo mengine tulikuwa tunajifunza kwenye familia, huambiwi kwamba hiki unajifunza. Mgeni akija pale alafu umetumwa kwenda kumnunulia soda, ukimnunulia soda, umemletea soda, imefunguliwa pale, unaanza kupita pita pale, unamsalimia kila saa, shikamo, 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 shikamo. Kwa nini? Ili akuonee huruma, akupe soda kidogo. Na nakumbuka mama alikuwa anatujua, anatufahamu vizuri. Kwa hiyo akishaona unapita pita pale, raundi zinakuwa nyingi za kupita pale, kuna jicho mama alikuwa akikuangalia nalo, akikupiga lile jicho, unajua hapa hakuna usalama, unakimbia mwenyewe, huonekani tena. Utarudi mgeni akiondoka. Sasa hizo ni gesture ambazo tulikuwa tunajifunza tu, unajua tu automatically. Kwa nini? Kwa sababu mama yako amekaa na wewe, Alafu anakufahamu, unafahamu hata kuna gesture fulani fulani akikuonyesha, unajua sasa hivi uondoke hapo. Sasa ndugu zangu, hii itategemea sana kama wazazi wana muda na watoto. Ninakumbuka mtoto mmoja alipata shida wakati fulani akiwa likizo, shida kubwa kabisa. Na nilipokuja kumuuliza kama ulimshirikisha baba yako au mama yako, aliniambia hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu nitawaona wapi? Wako bize, hawaonekani. Wanaondoka asubuhi mapema sana kuwahi traffic jam, wanatoka kwenye miji mikubwa hii, wanaondoka mapema ili kukimbizana na jam barabarani, wawahi wasichelewe kazini. Na wakati wanaondoka watoto wamelala. Alafu wakitoka kazini hawawezi kurudi nyumbani moja kwa moja. Unakuta mama ana vikundi vinne vya vikoba, kikoba A, kikoba B, kikoba Muungano, kikoba Azimio. Ana vikoba vyote hivyo vinamsubiri. Na unakuta yeye ni kiongozi kwenye vikundi vyote vya vikoba hivyo, maana wanamuona anajitolea sana, ana moyo sana, anajituma sana. Na wakati huo akimaliza mikutano kwenye vikundi vya vikoba hivyo, bado labda na kanisani kuna msubiri. Ana vyama vinne vya kitume vyote yeye ni kiongozi. Bado kuna kwaya inamsubiri tena. Yeye ni mweka hazina au ni mtunza nidhamu kwenye kwaya tena. Unakuta na mambo kibao. Nyumbani anakuja kurudi saa 4 usiku. Kutokana na traffic jam kwenye mamiji makubwa hayo, anarudi nyumbani saa 4 usiku au saa 5 wakati mwingine, watoto wameshalala. Na baba ni hivyo hivyo naye. Anatoka kazini, anawahi kuondoka, watoto wakiwa wamelala. Anatoka kazini, ana mambo yake, atapita kwenye vikundi vyake, kwenye shughuli zake nyingine ambazo zisizo rasmi. Hana muda rasmi wa kurudi nyumbani. Anarudi nyumbani watoto wameshalala pia. Kwa hiyo hata hajui nini kimeendelea hiyo siku. Baba anarudi amechoka, mama amechoka, asubuhi tena wanaondoka. Sisemi ni mambo rahisi. Wakati mwingine msipoangalia mtajikuta hiyo nyumba yenu ni kama hoteli. Chumba chenu ni kama chumba cha hoteli, mnaingia, mnatoka, mnaingia kulala, mnatoka. Lakini sio familia, hamna muda wa kukaa na watoto. Huwezi kujua hata nini kimeendelea, wamerudi nyumbani salama kutoka shuleni, wamejifunza nini, au hata wana changamoto gani, huwezi kujua. Kwa kutokana na hii hali unakuta wazazi hawana muda wa kuongea na watoto wao. Sasa ndugu zangu, kumbuka, kama wewe ni baba, kuna mambo ya kiwanaume ambayo mtoto wako anapaswa kujifunza. Unapaswa kumfundisha wewe. Sasa anakuona wapi? Kama wewe ni mama, kuna mambo ya kisichana ambayo ungependa kumfundisha mtoto wako. Binti yako angepaswa kujifunza. Ungepaswa kumfundisha wewe, anakuona wapi? Kwa hiyo atakachofanya ni nini? Atajifunza kwa watu wasio sahihi wakati mwingine, na huenda hata ataharibika. Sasa kesho taifa litakuwa la watu wa namna gani? Kesho kanisa litakuwa na watu wa namna gani? Kesho ulimwengu utakuwa na watu wa namna gani? Nirudie tena, sisemi ni jambo rahisi. Ni kweli baba unampenda mtoto wako, najua hilo. Ni kweli mama unampenda mtoto wako, ni kweli unafanya kazi sana kwa bidii. Ni kweli unafikiri kwamba unawapa kila kitu. Ninakumbuka kuna mmoja aliniambia, Father, lakini mimi ninawapa wanangu kila kitu. Wanavaa vizuri, wanakula vizuri, ada za shule nalipa, hata nawapa pesa nzuri za pocket money, hata nimewawekea akaunti zao hela huko. Akasema kwa kweli nawapa kila kitu. Nikamuuliza, vipi mzee, unawapa muda kiasi gani ya watoto wako wa kukaa nao? Akasema sasa hapo Father, hapo ndio changamoto. Ndugu zangu wapendwa, tusipokuwa makini na kuchukua tahadhari ya kutosha, tunaweza tukajikuta kwamba tunafanya kazi sana, tunatafuta pesa sana, lakini kwa kweli hizo pesa zitakuja kuwapeleka kwenye rehabilitation center watoto wetu, zitakuja kuwapeleka kwenye rehabilitation center baadaye. Maana tunaweza tukakuta wamesha kuwa na maaddiction mengi mbalimbali ambao sasa hivi wanahitaji kutibiwa. Sasa swali ni je, ulikuwa unafanya kazi kwa ajili hiyo?
Hivi ulikuwa unatafuta hiyo pesa kwa ajili ya kitu kama hicho? Hebu jiulize kama wewe ni baba au ni mama. Hivi ni lini umekagua hata homework za watoto wako? Ni lini umekaa nao ukakagua madaftari yao? Ninakumbuka nilikuwa nikitoka shule, baba akirudi kazini, cha kwanza leta madaftari yako hapa. Ataanza kuangalia kwa nini umekosa hapa, ataanza kunifundisha hata mengine pale, na atanisisitiza lazima nifanye correction, hata kama mwalimu shuleni hajaniambia fanya correction. Ananiambia umpelekee mwalimu na kesho nitakuja kukagua tena kama alisaisha. Ana muda. Sasa kumbuka, watoto wako wana thamani kubwa sana kuliko chochote unachoweza kupata. Ukisema huna muda wa kukaa nao, inamaanisha kwamba huenda hawana maana sana kwako, kwa sababu kwako vitu vyote vyenye maana na vyenye thamani umevipa muda. Kwa kuwa starehe ni ya muhimu kwako, umeipa muda. Kwa kuwa kwenda kula kitimoto ni muhimu kwako, umekupa muda. Kwa kuwa kazi yako ni ya muhimu, umeipa muda. Kwa kuwa biashara yako ni ya muhimu, umeipa muda. Kwa kuwa vikundi vya vikoba ni vya muhimu sana kwako, umevipa muda. Kwa kuwa kwenda kukutana na marafiki zako baa fulani na baa fulani ni muhimu, umekupa muda. Vipi watoto wako? Hivi umewapa muda wa kutosha? Umewapa muda gani? Ndugu zangu wapendwa, jambo hili si rahisi. Kama wewe ni mzazi, naomba hebu fikiria ulifanyie kazi. Lifanyie kazi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika video itakayofuata, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, ninaomba uwarushie na wengine ili waweze kupata ujumbe huu, waweze kuwasaidia watoto wao, na watoto wakisaidika, taifa limesaidika. Watoto wakisaidika, dunia imesaidika. Mungu Mwenyezi awabariki. Amen.